Sasa Ritaj dhidi ya Asas Rangers. Ingine ni moja ya mchezo ambao ulisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki katika viwanja hivi vya Jakaya Kikwete Park kutokana na umaridadi au uwezo wa kila timu kusakata kabumbu. Hao wote wawili ni vibonde wa Bin Slum ambao wamekuwa na point 6 katika karibu katika matangazo moja kwa moja, na anayekuletea matangazo haya si mwingine ni mimi Ayub Hinjo. Anaangalia wapi apige ile mpira, weka ile ndani, Rashad pitiliza Tadei Ali, weka mpira juu kule, Mbaraka Jahed gongwa kichwa, Mohamed Mtaa, Mohamed piga ule mpira lakini anaambiwa hajatoa uamuzi. Tuangalie kipi kimejiri. Alikwenda alimkanyaga, pigwa juu juu kuu, amepita lakini anaambiwa ni offside, upo kwenye offside, lakini bado Muti na mvesha kanzu ile. Anaondoka sasa Hossam Hassan, aambiwa ni foul umecheza. Abdurrahman umecheza foul. Masudi kwenda kupiga ule mpira, na hii ni foul ambayo alichezewa Muti. Tadei anaingia kwenye box. Tadei Ali ana mpira unatoka nje na kuwa kona kwa kasi, lakini ujanja wa mlinzi wa kati Saif Banji. Mohamed Saad, Mohamed jaza ndani hiyo, mlinda mlango anaokoa ule mpira Agustino, punch mbali, lakini counter attack inachezwa, anaondoka taratibu. Hilal Humud anawekwa chini. Hilal Muti Ali weka huku juu kumtafuta Rashad Amul. Rashad Amul, Rashad weka ile cross ndani, weka kule. Rashad Amul aliangalia wapi amesimama Tadei Ali na kuweka ule mpira wa cross. Jaza mpira ndani, Mohamed Saad gongo wa kichwa kule, inaondoshwa kwenye hatari. Hafidh Mohamed. Amul Abdallah, Amul kajinyanyulia kijiji, piga chenga moja maridadi sana Amul Abdallah, mlinzi wa kushoto yule. Mohamed Saad sasa ngoma inatoka nje, mpira unarushwa kuelekezwa lango la Asas. Kadi ya njano inaonyeshwa nahodha wa kikosi cha Asas Munil Abdurrahman. Munil Abdurrahman jaza ule mpira kwa mguu wake wa kushoto ndani, anaondoka anaenda kucheza mlinda mlango. Haya ni nafasi hiyo kwa Asas, anapoteza hiyo nafasi ya wazi. Jamal Juma mlinda mlango huyo wa kikosi cha Ritaj, lakini wanapoteza nafasi ya wazi. Kipindi cha kwanza kinamalizika katika viwanja hivi vya Jakaya Kikwete Park. Milango haijatumika vizuri kwa timu zote mbili. Haya, kipenga cha Nadim Mohamed ndicho kinachosubiriwa. Naam, anayekuletea matangazo haya kutoka katika viwanja vya JK Park si mwingine ni Ayub Hinjo. Mabadiliko yanafanyika, inaonekana anayekwenda nje ni Abdallah Slim, mlinzi wa kushoto. Ahmad ameingia kuchukua nafasi. Haya, Mohamed Saad, mlinda mlango Agustino, cheza vyema ule. Haya, Saad jaza ndani ile kona, bado Hossam Hassan anaambiwa madhambi amefanyika hapo, mpira wa foul uelekezwe lango la Ritaj. Rashad Amul ameshindwa kuendelea na huu mchezo, anageuka Moti Juma, piga kibao mpira Moti, lakini anaambiwa umeshika na kadi ya njano inakwenda kwa Hamad. Godfrey jaza ndani ya mpira, lakini kwenda mlinda mlango na upanchi mpira kwenda nje, bado weka ndani kule, wanakosa nafasi ya wazi Asas. Munir Abdurrahman kwenda kuchonga mpira. Haya, jaza huku ndani, ondoshwa kwa kichwa na amemtandika. Tazama ilivyokuwa inaenda hiyo, lakini bahati mbaya akamgonga kwa mguu.
Madi anatoka Sharif. Haya, ameingia sasa Tadei Ali, weka ile pasi ndani, inaondoshwa kwenye hatari. Mohamed Saad sasa jaza ndani, Saad kongwa kichwa kwa Tadei Ali, nafasi tena hii. Haya sasa mabadiliko mengine kwa upande wa Ritaj, anatoka Hossam Hassan. Haya, imenyanyuliwa huko juu kumtafuta Tadei Ali. Tadei, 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 Tadei Ali, weka ile ndani kule, anafanya setup mbovu. Saad Amar, Saad Amar, weka ile ndani Saad. Saad anashindwa kuwa na uamuzi. Agustino Scopa, kadi ya njano kwa Muzamil. Tazama kona iliyopigwa na Mohamed Saad, lakini wachezaji wanalalamika kwamba mpira ulienda kwenye mikono ya Saif Banji. Musa Mugeraya, Mohamed Saad simama vyema. Muti Juma, Muti Juma, Muti piga kibao ule mpira sasa. Tadei Ali, Tadei Ali, Tadei, Tadei! Kipi kingine afanye kunyanyua furaha ya Ritaj? Hii ndiyo kazi yake, ni kazi yake ya msingi, ni kazi yake ya kupeleka kilio kwa Asas. Zile za nyongeza, anaambiwa umevua shati sawa, furaha unayo wewe, lakini kadi ya njano haiwezi kukukwepa kijana. Tazama Tadei alivyokuwa na uwezo wa kufunga ili goli gumu kabisa. Amekwenda nje Mohamed Saad na nafasi yake imechukuliwa na Mohamed Mwarabu. Jaza ile juu huku Rubea Saidi anatoa mpira nje, wanakwenda kurusha Ritaj ambaye amemwachia nahodha wake Jadid Abud. Hata hivyo anaambiwa anachelewesha muda. Munir nyanyua juu, Ndosho apigwa kichwa kile kwenda moja kwa moja kwa Jamal Juma JJ, kamata mpira na anarara kupoteza muda, unaweza kusema hivyo. Naam, sasa mpira umemalizika, ni Ritaj ambao dakika 60 zinakwenda kuwa na furaha kwenye upande wao. Tazama mashabiki wanavyoingia ndani, wachezaji wa Asas mioyo imevunjika, pengine hawakutarajia kuona wanapata kipigo. Ritaj wanaondoka kifua mbele.